E bwana, mimi ninaitwa Jemedari Mansa Kankamusa JMKM, naiwakilisha vilivyo The Super Tamtam, The Super Brand Online TV. E bwana, nimekuja na simulizi moja ambayo itakutoa machozi. Ni simulizi ya mshikaji aliyeingia kwenye mapenzi na jini. Aliingia kwenye mapenzi mazito na jini akidhani ni binadamu wa kawaida. Akakwichekwicha akafanya kila kitu na yule jini akidhani ni binadamu wa kawaida. Sasa nataka nikuletee simulizi hii, ni ndefu kidogo lakini ni tamu na inasisimua sana. Ukae kwa kutulia kwa sababu kuna vijimambo vingi sana vitatokea hapa. Nataka nianze kusimulia. Mshikaji anaitwa Jamal na alikuwa akiishi jijini Dar es Salaam. Alikuwa akiishi maeneo ya kwa Mwalimu Nyerere, maeneo ya Mikocheni B. Lakini alikuwa akifanyia shughuli zake za kuuza viatu katika soko la Urafiki lililopo maeneo ya jiji hilo hilo la Dar es Salaam. Lakini kijana yule akishatoka kwenye mambo ya kuuza viatu akipata kitita kidogo, jioni kabla ya kurudi nyumbani alipenda zaidi kupitia kwenye kabaa fulani kako pale Sinza Mori karibu na sokoni kwake kwa ajili ya kuburudisha moyo wake, kumwagilia moyo siku hizi wanasema. Yule Jamali alipenda hiyo baa sana, na pale ndipo alipokutana na yule jini akadhani ni binadamu wa kawaida. Je, uko tayari kwa simulizi hiyo? Sasa ilikuwa yapata mishale ya saa 12 jioni. Jamali ashafunga biashara yake na mfukoni kwa kweli ana kitita kiasi fulani. Sasa ndo kaingia katika ile baa iliyoko Sinza Mori, baa yake ambayo alipenda kupata kinywaji ili aweze kuburudisha moyo wake kabla ya muda wa kurejea nyumbani kwake kwa Mwalimu Nyerere kuwadia. Alipoingia katika ile baa, alikaa katika eneo ambalo alipenda kukaa sana pembeni mwa ile baa. Alipoketi pale, alipiga jicho upande wa kushoto. Mwisho wa siku alimuona mrembo mmoja haijawahi kutokea. Hata we mwenyewe ukimuona ni lazima moyo wako utasisimka, utawaka moto. Mshikaji alikuwa kama amepigwa na radi, moyo wake umekuwa kama umepigwa na baridi kwa mshtuko aliyoupata kutokana na urembo wa yule msichana aliyemwona ameketi pale. Msichana, ngoja nimwage sifa zake kwanza kwa haraka haraka ili ujue alikuwaje. Kwanza ngozi yake ana mchanganyiko kama wa mtu mweusi na Mwarabu ama Muhindi namna hiyo. Afu nywele umemwagika mgongoni, mtoto hapa tumboni ni kama amepigwa tu pasi. Lakini mahipsi alivyoketi vile, mahipsi yametaapika yako huku pembeni namna hiyo. Lakini pua yake iko kama kihindi Kiarabu namna fulani. Ana mvuto kwa sababu kifua chake pia kimesimama namna hii, utasema ni binti aliyevunja ungo juzi. Alikuwa na umri wa makisio ya miaka 22, 23 hivi, lakini ni mtoto wa moto hatari. Alikuwa amevaa nguo zake zenye mvuto, nguo za thamani ya hali ya juu. Unywele ulikuwa umepambwa na ua fulani liliwekwa hapa juu namna hii, ambalo kimsingi lilizidi kuboresha muonekano wake. Alipaka lipstick za rangi fulani ya pinki, ni bonge la manzi, shingo kama ya upanga, mtoto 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 kweli. Jamali alimwangalia huku akisema, kwa kweli niliambiwa nikuwe nishangae. Nikikuwa nitashangaa mengi, nikadhani ni magorofa, kumbe nakuja kushangaa urembo wa wanawake kama huyu. Alikaa pale akamtathmini, akamwangalia yule mrembo kwa muda mrefu, akili yote imehamia kwake mpaka mhudumu wa baa alivyomgusa mgongoni hapa begani kidogo na kumwamsha usingizini. Hey bwana, we vipi? Akacheka kidogo na kumwambia nikuitie nini? Jamaa akabaki tu akicheka akisema hapana, kweli Mungu kaumba, mashallah. Ndivyo alivyomwambia. Afu kamwambia naomba niletee kinywaji changu kama kawaida, letee laga ya baridi na glasi yangu nzuri kabisa niweze kupata kinywaji changu. Huku fikra zake zikiendelea kuhamia kwa yule dada na jicho lake likizidi kumtumbukia yule dada. Kimsingi mhudumu yeye alichakarika kwa ajili ya kumletea laga baridi kama ilivyo ada, kama kawaida. Alianza kumimina kinywaji chake taratibu, lakini hisia zake na fikra zake zote zipo kwa mrembo yule aliyeketi pale pembeni. Aliwaona wanaume wenzake wameketi pembeni pale wanaangalia mpira wa Manchester United pamoja na Arsenal wa ligi kuu ya Uingereza. Aliwaona hawana akili hata moja, kwamba wanafuatilia vitu vya kijinga wakati kitu cha muhimu kama yule dada yuko pale, halafu hata hawaoni.
Yeye mwenyewe alikuwa anashangaa na kuona ni wajinga kabisa, lakini alisema ni heri wabaki hivyo hivyo na ujinga wao, ila yeye lazima akili yake baki kwa mrembo yule. Aliendelea kunywa kinywaji chake huku akitathmini urembo wa mrembo yule, huku hofu imemjaa na mashaka tele. Hana cha kufanya na ajui nini afanye. Hana uthubutu wa kumfuata malikia yule kwa sababu alikuwa ameketi katika mkao fulani ambao unaonesha ni mtoto wa kishua, sio mtoto wa hivi hivi. Lakini baada ya muda kidogo mrembo yule alisimama, halafu akaelekea njia ile ambapo jamaa ameketi. Jamaa ilibidi ashushe glasi yake aliyokuwa ameshika mkononi akaiweka chini asije akatetemeka akajikuta amedondosha glasi kwenye pavings kule chini na kuvunja vunja glasi ya watu. He, he, he. Hali ni tete. Sasa mrembo yule anaelekea pale, anamfuata kwenye kiti chake. Jamaa anazidi kushangaa uzuri wake, lakini anashangaa mrembo yule anamfuata nani pale kwenye kile kiti, kwa sababu hajioni kama ana thamani yoyote kulinganishwa na mrembo yule. Basi alimfuata akamwambia, kaka, nakusabahi, salamu alaikum. Jamaa aliitikia wa alaikum salam, huku moyo wake ukizidi kuwaka moto zaidi, kwani anazidi kushangaa urembo wa mrembo yule. Aliposimama ndo hipsi zilijichora vizuri, utasema ameweka magunia huku, utasema ni viroba ama utasema ni pikipiki zile za Zanzibar, ndo zimevimba huku pembeni, ndivyo mrembo alivyovimba. Bwana jamaa alizidi kutamaki na kuendelea kumsikiliza mrembo yule. Mrembo yule kisha alimwambia, kaka, na kuomba tafadhali, chonde chonde, na kuomba uangalie vinywaji vyangu mezani, mtu asije akatia chochote naenda uani. Mshikaji aliitikia kwa kutikisa tu kichwa kwamba hakuna maneno, lakini alikosa jinsi ya kutoa maneno kwa sababu sauti sasa inatetemeka kwa uoga. Aligeuka namna hii kuendelea kumshangaa mrembo yule akielekea chooni. Alizidi kushangaa uzuri wake, alikuwa amevaa viatu vya mchuchumio na hivyo kabinuka tena nyuma, utasema ni trekta na lile litela lake. Alizidi kushangaa, lakini huku akijisemea, asilani ningeambiwa mie kwamba mrembo huyu huwa anaenda chooni nisingekubali kama sijashuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Alijisemea hivyo mwenyewe huku akiendelea kushangaa urembo wa mrembo yule. Mrembo yule baada ya kitambo kidogo alirudi na kisha akamfuata kwenye kiti chake tena na kumwambia, kaka, nakushukuru sana, ubarikiwe. Alafu kisha akamwambia, naona una upweke, kama vipi niunge mkono kwenye meza yangu, twende tuungane tukae meza moja. Jamali aliendelea kushtuka zaidi na kusema Mungu amemuona, sasa milango imefunguliwa. Alikuwa anaogopa, sasa ngoja aende, lakini aibu iliyoje kwenda kukaa akiwa katika hali ile ya uchafu, kwa sababu amekaa kutwa nzima na shati moja ananukia jasho. Ataendaje kuharibu harufu nzuri ya marashi ya mtoto shombe shombe aliyepumzika kwenye baa Sinza Mori. E bwana, ilikuwa ni mshike mshike. Mshikaji ananyanyua kinywaji chake, ameshika glass mkono wa kulia, ameshika na bia yake mkono wa kushoto, anaelekea nyuma ya mlimbwende yule akishangaa jinsi nyuma kunavyozidi kutikisika namna hii. Ni Singida Dodoma, Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa. Akafika kwenye kiti chake wakaketi pale. Basi mwanadada anaanza kumwambia mshikaji, mimi ninaitwa Maua, ni mtoto wa kipekee katika familia ya kitajiri. Babangu mimi ni Mwarabu, anamiliki sheli kadhaa, vituo vya mafuta vingi, na mimi ndio msimamizi. Kwetu ni Upanga, Dar es Salaam. Sijui wewe mwenzangu ni nani? Jamali aliamua kudanganya kidogo, akasema mimi naitwa Jimmy. Alisema tu mimi naitwa Jimmy. Alafu mimi nafanya kazi urafiki hapo, nafanya biashara zangu fulani fulani, lakini kwangu mimi ninapoishi ni kwa Mwalimu Nyerere Mikocheni B. Alijisemea hivyo huku dada akicheka tu. Haya, asante, nashukuru kukufahamu, mrembo alimwambia huku macho yake yenye mvuto yanazidi kumchoma mshikaji akikutana nayo namna hii. Najua unakutana na macho mazuri, wewe mwenyewe unaona aibu, unaangalia ukiwa unajiuliza, unaangalia chini huku unajiuliza, ni mtu ama sio mtu? Ni lijitu gani hili? Basi sasa Jamali aliamua kuita jikoni kabisa haraka, mhudumu njoo tusikilize hapa. Yule dada alisema tu naomba niletee kuku wa kienyeji aliyechomwa na maji makubwa ya Kilimanjaro niongezee.
Kwa sababu mezani alikuwa na maji ya Kilimanjaro yamebaki kidogo, anakunywa taratibu. Mshikaji yeye akasema, naomba niletee tafadhali, niletee nyama ya mbuzi kidogo na ndizi mbili, niongezwe na bia. Kaendelea na story pale, mara ghafla mdada akaletewa likuku lake pale na maji ya Kilimanjaro. Mshikaji naye hivyo wakaanza kula taratibu, huku story zinaendelea taratibu. Walipiga story, walipiga story hivi na vile. Mwisho wa siku jamaa anajitutumua kama mwanaume, kwa sababu mfukoni ana hela na anajua warembo wa mjini mara nyingi wanataka pesa. Akachomoa kitita chake anataka kulipa zile bili. Yule mwanadada akamwambia, kaka, wala usiumize kichwa, mimi nina fedha za kutosha kulipia kila kitu. Akamwambia, hapana, mimi natamani nikulipia. Akamwambia, sio leo my dear, usiwe na wasiwasi wala mashaka, mimi nitalipia kila kitu. Alibeba mkoba wake mwekundu uliokuwa umevimba vizuri, mkoba wa thamani ambao haupungui 500,000 za Kitanzania. E bwana, akatoa furushi la pesa, kulikuwepo na madola na mashilingi kadhaa mle ndani. Akachomoa, akatoa kitita pale baa, zikaklia bili zote. Alafu mwisho wa siku akamwambia, muda umekwenda sana Jimmy. Alafu akacheka kisha akamwambia, lakini hata hivyo najua umenidanganya jina lako. Wewe mwenyewe unaitwa Jamali so Jimmy. Jamali mwenyewe alishtuka akawa anasema sijui amejuaje, lakini ndio hali halisi. Basi alimuitikia akasema, ni kweli mimi naitwa Jamal. Yes. Kamwambia basi kwa wewe una gari? Akamwambia mimi sina usafiri, nataka nichukue usafiri wa umma. Akamwambia hapana, twende nikupe lift kwenye gari yangu tuondoke, nitakupitisha nyumbani kwako hapo kwa Mwalimu Nyerere, halafu mimi nitaelekea nyumbani kwa babangu, upepo unakovuma uko Upanga. Basi mshikaji alitoka na yule mrembo pale, anatoka naye, kila mmoja anageuka akishangaa huyu kibaka ametoka wapi, akimwona malkia yule jinsi alivyo pembeni yake. Kila mmoja anatahamaki na kujiuliza maswali kama hayo kwamba kibaka anatoka wapi, anatembea na mtoto wa bosi namna hii. Kila mmoja anajiuliza umbea wa jiji la Dar es Salaam. Basi mshikaji alishangaa, mwanamke alikuwa na gari shangingi V8 moja matata new model ilikuwa iko pale nje. Mshikaji kama bosi aliingia kwenye ile gari, gari inanukia marashi ya Kizanzibari. Kakaa pale mbele kala kishoka mwanaume, mwanamke katekenya starter moja tu, chuma kimewaka. Huyo kampeleka mpaka nyumbani kwa Mwalimu Nyerere, akamwambia hapa ndo nyumbani kwangu, nakaa hapa, karibu sana Maua. Akamwambia nashukuru kufahamu, nimeenjoy kampani yako, lakini nitaomba kesho tena muda kama ule tukutane katika baa yetu kama kawaida. Nimefurahi sana kukutana na wewe Jamali, na kuomba tafadhali kesho tukutane kama kawaida. Basi waliagana pale, mshikaji kaenda kulala na mwanamke kawasha gari kaondoka zake. Mshikaji mawazo yalimjaa kichwani, akajiuliza maswali yasiyo kifani. Alijiuliza maswali mengi sana, lakini huku akijisemea moyoni kwamba yamkini ni zali la mentali limemfika, lakini hajui kwamba ni la kweli ama sio zali. Kasema hana haraka ya kufanya maamuzi, ataona mwenyewe upepo utakuwaje, hatamtamkia ukweli. Basi kesho yake kijana Jamali aliingia sokoni na kuanza kufanya mauzo ya viatu. Siku hiyo aliuza sana, kwa siku hiyo aliuza shilingi 600,000 za Kitanzania, mauzo ambayo yalivunja rekodi kwa pale sokoni. Hakuwepo mtu yeyote ambaye aliwahi kuuza kwa siku moja viatu vya shilingi 600,000. Alitamaki, lakini siku yote hiyo furaha ilikuwa si furaha. Alikuwa anasubiria muda utimie ili akutane bana mrembo yule aliyekutana naye jana. Alijiuliza maswali mengi sana, lakini hamu yake kubwa na furaha yake kubwa kimsingi haikuwa ni mambo hayo ya fedha, bali ni kukutana na mlimbwende yule. Basi muda ulifika, kijana alipanda daladala haraka sana kuwahi kufika katika ile baa kwenda kumsubiria yule malikia. Aliona daladala linaenda taratibu. Wakati mwingine aliwaza na kutamani kumwambia yule dereva kwamba acha upuzi, niachie steering mimi niongoze ile gari niende nalo mpaka ili niweze kuwahi katika baa yangu. Jamaa alifika katika baa yake. Saa hiyo ilikuwa yapata saa 12:30. Aliingia kwenye ile baa akamkuta yule mrembo anamsubiria kwa hamu. Yule mrembo siku hiyo alikuwa na mvuto uliopitiliza kuliko jana. Alikuwa Pia amebana nywele zake zimekwenda juu, zimeshuka chini namna hii, afu juu kaweka ua la pinki, kavaa blouse moja laini sana pinki, kwa hiyo kifua kimesimama namna hii. Alikuwa amevaa suruali moja hivi ya rangi kama ya blue namna fulani ambayo ni laini, imezichora hips zake, utasema huku pembeni amejaza mito namna mtoto alivyopasuka. Ananukia marashi haijawahi kutokea. Amemetisha kitambaa hicho cha pinki, amemetisha pia lipstick, amevaa pia na hiyo blouse ya pinki. Mtoto amevaa mchuchumio pia wa pinki. Kwa hiyo hali ilikuwa si hali. Amebeba pia kibegi fulani hivi cha kimaridadi sana cha pinki. Sasa hapo nipata shika nguo kuchanika. Mshikaji anavyomwona yule mwanamke, anasema kweli kazi ninayo. Akaenda akamsabahi, akamwambia maua na kusabahi mama, asalamu aleikum kwako. Akamwambia wa alaikum salam, vipi mambo yako? Akamwambia safi. Kanyanyuka kabisa kamkumbatia yule mshikaji. Mshikaji alizidi kutamaki na kusema kweli hili ni zali la mentali. Basi akamwambia karibu keti. Wakaketi pale kwa ajili ya stori mbili tatu, huku vinywaji vikiendelea. Bwana walipiga vinywaji pale, mwanamke aliagiza kuku akatafuna. Na maji yake ya Kilimanjaro kama kawaida. Mshikaji naye aliagiza supu yake ya kongoro akiendelea kutafuna na bia yake taratibu. Lakini stori sasa hivi zimekolea. Mwanamke anaanza kumhoji maswali magumu kidogo. Alimwambia Jamali, naomba niambie, wewe umeoa? Akamwambia mimi sijaoa, mimi niko single. Akamwambia wewe kijana mzuri namna hiyo unawezaje kuwa single? Akamwambia ni wanawake wenyewe waeleweke, hali yangu yenyewe uchumi sio nzuri sana na nini, kwa hiyo nasubiri subiri mambo yawe so doctor, alafu mimi nitafanya maamuzi haya magumu. Akamwambia kwa hiyo shida ni nini hasa? Pesa ama shida ni nini? Akasema of course sijampata mtu ambaye anaeleweka. Kamwangalia kwa kirefu, alafu kamwambia ina maana mpaka sasa hivi una hakika kwamba uko na mtu aliye sahihi? Jamaa akashtuka kidogo, maona akashangaa kwamba huyu mrembo vipi? Mbona simuelewi? Mbona ananielekeza kibla? Kaambia sijakuelewa, hebu rudia kauli yako. Akasema kwa hiyo mimi unaona hata mimi sifai. Kaambia samahani, mimi sijasema hivyo malikia. Naomba chonde chonde usinichukulie hivyo. Basi jamaa naye kalainisha kidogo kauli. Kamwambia bwana, mimi mwenyewe niko single na nilikuwa natafuta mtu wa kudumu naye muda mrefu. Sasa labda nimekuona wewe, nimevutiwa na wewe. Sijui kama labda utataka kuwa na mimi. Kaambia nitawezaje kuwa na wewe mimi mtu maskini namna hii, mtoto wa tajiri? Kaambia mimi naweza kufanya uwe tajiri Jamali. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na masuala ya pesa. Jamali akamwambia sasa utanifanyaje niwe tajiri my dear? Akamwambia sikiliza nikwambie, leo kwani si umeuza hela nyingi kuliko ulizowahi kuuza? Si umeuza 600,000? Jamaa alishtuka akashangaa, hii huyu kajuaje? Alafu kamgusa begani yule mshikaji, zile fikra zikampotea kabisa, akaendelea kuwa kama kawaida. Yule dada aliagiza tena kuku mwingine na maji yake ya Kilimanjaro kama kawaida, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kula kuku mpaka watatu wanne, na maji ya Kilimanjaro ya baridi alikuwa anamimina tu. Mshikaji wala ashangai chochote. Basi waliendelea na story kidogo, halafu mrembo akamuuliza, mimi nataka uwe na mimi, lakini je, utakubaliana na masharti yangu machache? Mshikaji kasema mimi niko tayari kwa lolote my dear, usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi. Mimi siwezi katu kukataa hii ofa. Hii ni ofa kubwa. Kuwa na mtu kama wewe asilani hakuna mwenye akili timamu ambaye atakataa. Basi yule mrembo akamwambia, nataka uniahidi mambo mawili matatu. Kwanza, kwamba hautakuwa na mwanamke mwingine kuniumiza moyo wangu. Mimi ni kiumbe na binadamu mwenye wivu sana, na kwamba tafadhali uniahidi. Jamali akaahidi, akasema no problem, mimi siwezi kuwa na mtu mwingine, nitakuwa na wewe tu milele daima. Kamwambia naomba pia niahidi kwamba haiwezi ikatokea ukanisaliti, hata kama unataka kuwa na mimi, lakini unaweza ukawa na hamu labda ya kunisaliti na nini, ukawa na mtu mwingine. Kamwambia mimi nishakuahidi mamangu kuwa na amani ya moyo, mimi niko hapa kwa ajili yako. Kaambia unaahidi baby? Kaambia mimi naahidi sana. Basi Hisia za mapenzi zilimpanda mtoto Maua, akasimama na kumnyanyua, kumshika mikono namna hii Jamal na kusimama naye moja kwa moja. Alimkumbatia huku baa nzima inashangaa. Mwisho wa siku walikuta midomo imekutana. Najua unajua kilichoendelea pale. Kikombe kizima ama jagi zima la maji liliishia tumboni kwa Jimmy Jamal. Ehe. Sasa walifanya kiss pale ya hapa na pale nini, unaelewa? Huku jamaa mwili unamsisimka zaidi, naamini anachokiona anahisi wakati mwingine ni ndoto tu. Basi walikumbatiana kwa muda mrefu, mwisho wa siku waliketi na kuanza kuendelea na maongezi. Mwanamke aliagiza maji yake ya Kilimanjaro na kuku mwingine, lakini mwanaume naye aliendelea kuagiza makulaji mengine mengine. Sasa waliendelea na stori zao mpaka muda ulipofika. Yule mwanamke alimwambia Jamal, twende tuondoke tukapumzike. Leo naomba nikalale kwako kama itakupendeza. Jamal alikubali kiroho safi, huku akijisemea moyoni kwamba liwalo na liwe. Hakika wimbo wa Profesa J wa Zali la Mentali unasadifu kweli wakati mwingine. Nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota parachichi chini ya mchikichi. Bwana mshikaji wametoka nje na mrembo. Sasa siku hiyo mrembo alikuwa amekuja na chuma moja matata, Range Rover Sport moja kutoka UK moja kwa moja, made in UK, nyeusi, ina taa zinawaka, kipiga honi chuma hiyo. Jamaa anaingizwa kwenye range pale mbele, anajiona amekuwa kama Obama yani. Chuma imewaka, anaondoka na mtoto moja kwa moja mpaka Mikocheni B kwa Nyerere. Siku hiyo chuma kimelala pale nyumbani kwa mshikaji, wamefanya mpaka wamechoka. Usiku ule ulikuwa ni usiku usioelezeka. Kwa ni panda shuka juu chini, kwenda mlimani, kushuka kule chini, kushuka kisimani, kuchimba chumvi na kufanya kila ambacho kiliwezekana. Watu walikula ice cream, walikula matango, wengine walinyonya ndimu, wengine walipasua parachichi na kulila. Usiku huo ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Kitanda kingekuwa cha hovyo kwa hakika ingebidi kesho yake hayo wapelekane hospitali kwa sababu mgongo ungevunjika, kwa sababu ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Jamaa hajaamini macho yake na hakutaka kuendelea kuamini kwamba hiyo ilikuwa ni kweli. Asubuhi mrembo alimwaga akamwambia anaenda kufuatilia mambo ya kikazi, kwa hiyo anaomba amwache, watakutana kama kawaida katika baa yao, waendelee kula maisha kama kawaida. Maisha yaliendelea na jamaa aliendelea kutajirika, alifanya biashara isiyomithilika. Alipata tenda mbalimbali za kuuza nguo na viatu. Wakati mwingine alipata tenda ya makampuni makubwa ya ujenzi na hata jeshi la wananchi la Tanzania lilimpa tenda ya viatu. Alitajirika, kuingiza milioni kwake ilikuwa so issue. Ilikuwa inaweza kuingia kwa masaa mawili peke yake anaingiza shilingi milioni 1. Mzunguko alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mtu wa kutajwa kwenye mabii. Wakati huo alikuwa na magari, anaanza kununua magari mengi ya kifahari na kijiweni kote na mazingira yote ya kazi walianza kumuita Don, walimuita tajiri, walimuita Boss Jamal kwa sababu alikuwa anatembea na magari hayo mazito mazito. Lakini mrembo yule Maua alimwambia chonde chonde na kuomba please, usiwe unakuja na magari hapa kwa sababu natamani niwe na wewe kwenye gari. Kwa hiyo Jamal mara nyingi alikuwa anafanya exchange ya magari kwa sababu anayo mengi, alikuwa anaweza kuhamishia magari sehemu fulani kule kazini kwao, kwa sababu kuna sehemu ina parking kubwa. Kwa hiyo alikuwa anawasha gari kipindi anaenda kazini tu, akirudi anarudi na usafiri wa kawaida ili aje akae na mama kwenye kiyoyozi. Mnanielewa hapo? Ndo masharti ama maombi aliyopewa na mrembo wake, na wakati huo sasa hafikirii chochote zaidi ya mapenzi na yule mrembo. Sasa siku zilikwenda, miaka ilikwenda, utajiri uliongezeka, furaha iliongezeka. Wakati mwingine ilianza kufifia furaha na amani ilianza kutoweka kidogo, kwa sababu Jamal hakuwa akirudi kijijini kwao. Kwao kulikuwa ni Kigoma, maeneo ya Basanza. Hakuwahi kurudi kwenda kumwona mama yake licha hali ilikuwa ni tete kule kwao. Aliponda raha mjini, alibadilisha magari na wakati mwingi aliishia kula starehe na mrembo yule. Lakini cha kushangaza, kwa kipindi chote hicho cha miaka mingi, yule Maua alikuwa hajawahi kumfikisha nyumbani kwao Upanga. Hata wakati ambapo Jamali alikuwa akimwomba Maua kwamba aende akamtambulishe kwao, yani aende Upanga ili Jamali afahamike, Maua alimwambia asiwe na hofu na apunguze hofu, muda ukifika ataenda kumtambulisha. Lakini wakati mwingine Jamali kipindi alipokuwa akimuomba sana kwamba sasa waende Basanza labda akaonane na mama yake mzazi kule kijijini, pia mrembo alisema muda haujafika, usiwe na wasiwasi. Jamali alianza kulilia ndoa, wakati mwingi alitaka amuoe yule mrembo, lakini mrembo alimwambia usiwe na haraka. Wakati mwingine alimuomba wazae naye mtoto na kumwambia umri unakwenda mamangu, nitakuwa baba wa aina gani? Nitakuja kuitwa babu na wanangu, naomba chonde chonde mrembo, nizalie binti mrembo kama wewe. Akawa anamwambia usiwe na wasiwasi, muda ukifika nitakupa mtoto. Sasa kutokana na hali yote hiyo, furaha ilikuwa si kama zamani. Jamali wakati ana fedha na kila kitu, sasa haishi maisha yenye furaha kama ambavyo alistahili. Kwa sababu kuna level ya mapenzi na mahusiano ikifika, mtu anatamani aende level nyingine, haishii pale. Ndio maana anasema kuna level ya urafiki, urafiki unakoma, mnaingia kwenye kuwa boyfriend na girlfriend, lakini ikifika level nyingine mnaenda kwenye uchumba, mkifika hapo mnakuwa wenzi kabisa wa maisha, yani mnaoana kabisa. Sasa alitamani sasa shifti kutoka kwenye girlfriend na boyfriend aende kwenye uchumba, kwenye kutambulishana, and then ikiwezekana waende kwenye ndoa, ikiwezekana pia aitwe mama watoto wake na yeye baba watoto wake. Ikawa hiyo stage haifiki. Unanielewa vizuri? Sasa Jamali kama kawaida, kila kipindi walikuwa wakikutana kwenye baa yao kula nyama, makuku, nini hivyo, kama kawaida, fedha ipo, no problem kabisa. Lakini ukumbuke Waswahili wana msemo wao usemao kila lenye mwanzo lina mwisho wake, na kile kilicho rahisi kukipata ndivyo kilivyo kigumu kuondoka. Sasa penzi hili linaingia katika majaribu mazito ya heka heka ya hatari. Ilikuwa yapata mishale ya saa 12 jioni kama kawaida. Jamali amewahi kwenye baa yake, anapata kinywaji, yuko na mrembo wake. Wako pale wanakula nyama kama kawaida. Mrembo kaagiza nyama kuku mzima wa kwanza wa kienyeji, amepiga na dumu lake la lita na nusu ya maji ya Kilimanjaro ya baridi. Lakini amepiga kama mara tatu, raundi tatu. Kijana naye anavuruga bia zake kama kawaida, huku anakula stori mbili tatu. Alikuwepo pembeni mzee mmoja mwenye umri wa makamo, alifanana sana na hayati Robert Mugabe, rais wa zamani wa Zimbabwe. Ameketi pale pembeni, anawashangaa muda mrefu. Lakini Jamali kama kawaida alikuwa akiwaza labda yule mzee alikuwa anamtazama na kumwonea wivu kwa jinsi alivyo na mtoto mrembo asiye na dosari hata moja. Alibaki akijiuliza maswali mengi, kwa nini mzee yule anamtazama, lakini imani yake kubwa ilikuwa ni kwamba mzee anashangaa, nimemwokoa wapi, nimemwopoa wapi huyu kiumbe asiye na dosari. Sasa siku hiyo Jamali anajua ukweli kwamba yule si mpenzi wa kweli, si binadamu wa kawaida, bali ni jini. Simu iliingia kwenye simu ya mrembo yule, call, mtu alipiga. Mrembo yule alipokea ile simu, alafu akamwacha Jamal kwenye kiti, yeye akanyanyuka kwenda kuongea kama anataka kuongea faragha, privacy. Kapiga simu, hello, hello, akaongea kwa muda mrefu. Yule mzee akawa kuna wakati anataka kunyanyuka amfuate yule kijana kwenye kile kiti pale alipoketi Jamal, lakini ghafla yule mrembo aligeuka akawa kama anarudi. Kwa hiyo yule mzee alijifanya kupitiliza kama njia ya chooni, lakini Jamali alihisi huyu mzee kuna jambo, lakini mbona amekuwa kama anakuja hapa akapitiliza chooni, lakini mbona amekuwa akitutazama sana? Alijiuliza maswali mengi. Lakini yule mrembo aliketi kwenye kiti chake mara moja, halafu akamwambia Jamal, baby, Nakuomba chonde chonde mpenzi, unisubiri hapa hapa, nataka niondoke mara moja, nimepigiwa simu ya kikazi na shuka hapa Magomeni mara moja, kuna kikao tunaenda kufanya cha familia. Nakuomba chonde chonde, hata iwe saa 6 saa 7 usiniache, nitakuja kukupitia mpenzi wangu, chonde chonde nakuomba usiondoke. Akamwambia siwezi kuondoka mpenzi, kila la heri uendako. Basi mrembo aliondoka zake, aliwasha chuma gari, kwa sababu yeye alikuwa anaendesha magari new brand, alichomoa tena chuma kingine ilikuwa ni Nissan Juke nyekundu hivi mpya, kawasha kile chuma kaondoka zake. Sasa yule mzee kaona sasa nimepata fursa adhimu, nimepata muda mwafaka mzuri kabisa wa kuzungumza na huyu kijana. Basi yule mzee alimsabahi yule kijana alivyotokea chooni, akamwambia kijana habari, akamwambia baba salama, shikamoo, akamwambia marahaba, vipi? Akamwambia safi, uko mwenyewe? Akamwambia ya, mrembo wangu kaondoka kidogo, atarudi baadaye. Akamwambia basi kama vipi njoo mezani kwangu. Kama kawaida akaitwa mezani kwa yule mzee. Mzee akamwambia bwana, kuna watu nilikuwa na miadi nao lakini hawajatimiza miadi, kwa hiyo hawajafika na upweke hapa, lakini kwa kuwa nishafika hapa nikaona niendelee kupata bia za Kilimanjaro 2-3 za baridi huku nisindikize siku yangu vizuri. Ilikuwa ni weekend, siku ya Jumamosi. Basi kijana aliketi na yule mzee, wameongea masuala kadhaa. Mwisho wa siku mzee anaanza kuzunguka zunguka, lakini kuna jambo amegundua. Akamuuliza, kwani unaitwa nani kijana? Akamwambia mzee, mimi ninaitwa Jamal. Akamwambia sawa, yule uliyekuwa umeketi naye ni nani? Labda akamwambia, baba yule ni mpenzi wangu wa muda mrefu. Akamwambia hongera, asante, mrembo sana yule. Akamwambia baba nashukuru, afurahi. Unajua mtu una mrembo wako anasifiwa, of course unajua kweli mimi najua kuchagua, nimepointisha kifaa hadi mzee kaona si mchezo. Basi mzee amezunguka zunguka, anashindwa kumchana kweli yule kijana na kumwambia lakini kuwa makini sana, unajua dunia hii bla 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 bla. Mwisho wa siku kamwambia kijana, wewe unakaa wapi? Kaambia mzee, mimi ninakaa maeneo ya Mikocheni kwa Nyerere. Kaambia mimi naishi Kinondoni. Muda umekwenda sana sasa hivi. Sasa hivi yapata saa 6 kasoro. Bado utaendelea kukaa hapa? Mimi nataka niende ni Kinondoni. Niko na gari yangu hapo, kama nitakusogeza itakuwa ni vema. Kijana yule kama nilivyokueleza alikuwa na magari, lakini wakija kutana na yule mrembo, mrembo alikuwa hataki haja na gari. Basi waliingia kwenye ile RAV4 ya yule mzee, chuma pap, mzee kapiga gari moto. Akamwambia kijana, kuwa makini, yule uliyekuwa naye si mwanamke, si binadamu wa kawaida. Kijana alishtuka kidogo, akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia mimi dalili zote nilizoziona yule ni jini. Jamal akashtuka kidogo azimie. Akamwambia mzee, kwa nini unasema hivyo? Akamwambia wewe huoni mtu anakula kuku 4 5 kwa wakati mmoja na maji ya Kilimanjaro mengi namna hiyo? Ni ajabu. Afu uzuri wa namna hiyo mwanangu, wengi wanakuwaga nao majini. Yule kijana aliingia kwenye dimbwi la mawazo. Aliona kweli yule mzee anazungumza masuala ya kweli kabisa, kwa sababu tabia na mienendo ya yule Maua kwa hakika si tabia za kibinadamu. Cha kwanza anakumbuka kwamba amekuwa akimuomba sana waende Basanza akamtambulisha kwa mama yake, yule mrembo amekataa. Lakini ukumbuke kwamba ni miaka mingi imepita wako kwenye mahusiano, lakini yule kijana hajui kazini kwa yule mrembo, lakini vile vile hajawahi kufika nyumbani kwao. Lakini kumbuka kwamba huyo kijana amemwomba wazaliane, wazae mtoto angalau mmoja, lakini mrembo amekataa. Ukumbuke kijana ameomba mambo ya kuoana na yule mrembo, lakini mrembo bado anasumbua. Tabia yake ya kula makuku, hali chakula kingine chochote, na kukutana naye ni baa tu, lakini hajui chochote zaidi ya pale awali. Akashtuka akasema kweli si binadamu wa kawaida. Wakaanza safari yao kuelekea Mikocheni B ili mzee akaunganisha moja kwa moja aelekee nyumbani kwake maeneo ya Kinondoni studio. Chuma iliwashwa. Kijana hakuwa na maongezi na yule mzee, bali alitumbukia kwenye dimbwi la mawazo. Mawazo yalimjaa yasiyomithilika. Alijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Alijiuliza, lakini nitaachanaje na huyu mrembo? Mimi mwenyewe nimechoka, natamani nioe sasa. Umri umekwenda, sioni mbele, sioni nyuma. Heri ya jana kila kukicha. Naona ni heri hata ningekuwa kimaskini kuliko kuishi na mwanamke katika mifumo hii. Alijisemea moyoni huku akiwaza sana.
Fika nyumbani kwake, yule mzee alimwacha akaondoka zake. Alilala kidogo, imefika mida ya saa 7, akasikia yule mrembo anagonga. Anagonga mlango. Mwisho wa siku Jamali alimfungulia. Wakati huo hofu imemjaa, anamtazama kwa jicho la hofu sana. Yule mrembo alimwambia moja kwa moja, najua ulichoambiwa, lakini kumbuka ahadi zetu Jamal. Tulikubaliana kwamba hutaniacha na hutanisaliti. Naomba chonde chonde usiniache. Uko katika mikono salama. Kama fedha unapata na mapenzi unapata. Nini cha kukusumbua? Kuwa na amani ya moyo. Jamali akamwambia, ni sawa, lakini sikujua kwamba wewe si binadamu wa kawaida. Akamwambia hilo lisikutishe kwa sababu mimi siko kwa ajili ya kukudhuru. Kumbuka miadi yetu. Ukijaribu kuachana na mimi Jamal, mabaya yatakukuta. Alimwambia vile, alafu akawasha, akafunga mlango, akawasha gari yake, akaondoka zake kwenda huko alikokuwa anasema ni Upanga. Jamali aliwaza na kuwazua, akagundua huyo kiumbe ana wivu sana. Akasema sasa kesho sitakutana naye baa ilivyo kama ilivyo kawaida, bali nitamsaliti mpaka akome, ikibidi sasa aniache niwe huru. Ameamua mambo yake, anaenda kwenda kufanya biashara zake kama kawaida, lakini siku hiyo sio siku yenye furaha. Anaingiza pesa lakini hazimpi furaha. Furaha yake kubwa ambayo anaiwaza ndani ya moyo wake ni kuachana na mtoto Maua. Jioni imefika, mida ya kawaida ya kukutana katika baa yao Sinza Mori. Siku hiyo ameamua ni heri tu akatafute malaya anayejiuza barabarani, kahaba, akalala naye gesti maeneo ya Mori pale pale ili kumkomoa mrembo huyo kiumbe mwenye wivu uliopindukia. Siku hiyo basi alimpata mrembo mmoja mweusi mwenye wowowo, si haba, kwa sababu Jamali alikuwa ni mpenzi wa mizigo, mizigo iliyonona nona. Hakuwa akipenda vimbayumbayu vile vilivyokondeana mpaka miguu imekaa zigizaga namna hii. Alitaka mzigo mzigo kweli. Kwa hiyo alikutana na mtoto mmoja wa Kihaya, mzigo lakini sura ngumu kidogo, sura ya kiatu. Kwa hiyo jamaa kaongea naye bei, bwana vipi kulala na wewe? Kamwambia bwana kiasi fulani, kamwambia pesa sio matatizo, twende tukapumzike. Basi akamchukua yule mrembo moja kwa moja wakaingia mpaka guest. Kufika reception pale anasalimiana na yule, nataka chumba, nataka nilale. Kaambiwa chumba chenye choo na kila kitu. Ndio, bei gani? Bei hiyo. Kalipa cash kwa sababu mwanaume sasa pesa anayo ya kutosha. Basi akaingia chumbani, kwa kuwa alikuwa na jasho jasho kidogo na yule mrembo alikuwa akinukia nukia, akaona ni bora aingie bafuni kidogo ajipige maji ili angalau akipumzika apumzike vizuri. Wakubwa najua wanaelewa kinachoendelea hapo. Yeye anataka apumzike na mrembo yule. Amejipiga maji ya shawa, yamemwagikia vizuri, amejisugua vizuri na sabuni aina ya Eva. Anatoka bafuni ile kuchungulia kitandani kwake, pap, anashangaa ni Maua amelala pale, yuko uchi wa mnyama. Akamwambia Maua, umefuata nini humu ndani? Akamwambia Jamali, sikiliza nikwambie mpenzi, huwezi kunikimbia na huwezi kunisaliti. Kumbuka ahadi zetu za awali, uliniambia vema kabisa kwamba huwezi kunisaliti hata iweje. Kwa nini unajaribu kucheza mchezo huu mume wangu? Na kuomba chonde chonde baby, usinifanyie hivyo, chonde chonde. Jamaa akaanza kukimbia kimbia, guest yuko na litaulo, kakimbia kidogo awe kama Side Nyamwezi aliimbwa kwenye wimbo wa bwana mmoja alikuwa anaitwa Mr. Temba, alimshirikisha Kiuchila, Kiuchifu. Unaitwa Side Nyamwezi. Niambia lakini wapi mchizi wa kutaka kusikia. Basi alikimbia mpaka akafika reception na taulo yake. Yule dada akamshangaa, akamwambia kuna nini? Akamwambia samahani, mimi nimeshindwa kuelewa. Kwani nimeingia na dada gani hapa? Kuna dada nimemkuta ni mwingine. Akamwambia mwingine gani? Yule dada na yeye ameshavaa nguo zake, anashuka kwenye ngazi, anakuja reception, kwa sababu kile kigesti kilikuwa kama kina kigorofa, kwa hiyo alikuwa kigorofani. Kushuka akamwambia kwani vipi? Akamwambia yule dada niliyekuja naye kaenda wapi? Akamwambia dada gani? Dada uliyekuja naye si huyo? Ha! Ashangaa kwa mbona niliyekuja naye mweusi? Akamwambia sio mweusi uliyekuja naye huyu. Kumbe jamaa macho yake alifumbwa, alienda Kumtia saundi Maua akidhani ni kahaba. Mmenifahamu hapo? Basi yule mrembo akamshika mkono akamwambia, naomba chonde chonde twende kwenye baa yetu tukapate kinywaji. Wakati huo amenuna kidogo na ameona sasa kuna majaribio ya kukimbiwa, kwa hiyo furaha imetoweka. Walifika katika ile baa yao na kuagiza kama kawaida, akaagiza maji ya Kilimanjaro ya baridi na nyama ya kuku wa kienyeji iliyochomwa vizuri. Na kijana akaagiza bia yake na mishikaki. Alianza kumwosia akiwa anamwambia chonde chonde na kuomba sana, usiniache mpenzi. Nimekusamea kwa kitendo ulichojaribu kukifanya, lakini kumbuka ahadi zetu. Uko salama katika mikono yangu, utapata kile unachokistahili, lakini kuwa mvumilivu kidogo. Kama fedha unapata, huduma zote unazostahili unapata. Usiwe na wasiwasi, tuko na wewe zaidi ya miaka, lakini sijawahi kukudhuru. Ondokana na hizo hofu za kwamba uko na jini. Jamaa anaitikia tu kwa kutikisa kichwa, lakini nafsi yake imekataa kabisa. Nafsi yake imejisemea kwamba ni lazima aachane na mwanamke yule. Basi kijana walirudi nyumbani, mwanamke akamwaga pale siku hiyo, hata hakumkisi kama ilivyo kawaida kwenye gari. Kwa kijana akaenda kulala nyumbani kwake huku akiwaza na kuwazua. Alijisemea mwenyewe moyoni, huyu mwanamke ni lazima niachane naye, lazima nifanye maamuzi haya, ni lazima niachane naye. Lakini pengine nimekosea kwenda kujaribu kufanya uasherati na uzinzi maeneo ambayo huwa tunakutana. Awamu hii inabidi nimkimbie niende masafa ya mbali. Nikafanya haya haya nikapumzike. Sina haja ya kuendelea kuwa naye, ni heri kufa maskini kuliko kuishi katika utumwa huu wa mapenzi na jini. Alijiamulia yeye mwenyewe kichwani kwake kwamba kesho sitaenda sokoni, kesho nitapanda gari ghafla bila kumwaga mrembo huyu, halafu nitaenda zangu Morogoro, nitaenda kutafuta gesti, nitafute mrembo nitulie naye. Fedha ninazo na kila kitu ninacho. Ni heri niachane naye kwa stahili hii. Sintaenda kwa mamangu Basanza kwa sababu nishamuelekeza. Pengine asiponiona hapa Dar es Salaam atahisi kwamba nimekimbilia Basanza, na kwa kuwa ana uwezo wa hali ya juu atakuwa na uwezo wa kuja mpaka nyumbani Basanza. Ni heri nimkimbie niende katika mji ambao hata hatujawahi kuuzungumzia, hapa Morogoro mjini. Alienda akapanda basi haraka sana kuelekea Morogoro. Ndani ya masaa kadhaa kutoka jiji la Dar es Salaam aliingia Morogoro. Ile anashuka tu pale katika stendi ya Msamvu, bimbun, anashangaa mrembo huyu hapa. Maua amekuja kumpokea Jamali kama vile Jamali ni mgeni wake alafu yeye ni mwenyeji. Kampokea kabisa na begi. Pole jamani na safari. Jamali amepiga makelele pale gesi. Jamani jamani. Sasa anashangaa mbona amepokelewa na mrembo huyu jamaa? Vipi mbona akili kama imeruka huyu? Asema mimi bwana mimi sikutaki. Kamshika kamwambia twende tukapumzike guest. Mrembo ameondoka, jamaa anamkokota tu. Anamkokota mshikaji tu, mshikaji kama amefumaniwa tu. Mtu akifumaniwa si unajua anavyokuwa laini, anabebwa tu hivi kama karatasi. Kwa hiyo akaondoka moja kwa moja mpaka wakafika kwenye ile guest. Kamwambia Jamal, nimekuambia nini na nini unajaribu. Huwezi kunikimbia mpenzi. Kumbuka kwamba na ahadi na wewe, tuna makubaliano, tumeingia mkataba wawili. Huwezi kunikimbia na huwezi kuniacha. Jamaa akafikiria, wakakaa pale gesti, akaona ni heri nimkimbie huyu mshenzi. Na awamu hii ni bora nisiende Mikocheni, atakuja kunikuta Mikocheni. Ni bora nikimbie nikakae kwa ndugu yangu Tegeta Nyuki, labda hawezi kunipata. Jamaa kamtoroka yule gesti, kapanda tena basi lingine, kaenda Dar es Salaam. Kwa kuwa stendi ilikuwa maeneo ya Ubungo Dar es Salaam, yule kijana aliamua kutokushuka Ubungo na hivyo akaamua kushuka katikati katika maeneo ya Mbezi. Alishuka katika maeneo ya Mbezi ili mradi aweze kukodi pikipiki amchenge yule mwanamke hata kama anamfuatilia nyuma. Alishuka akakodi pikipiki ya kumpeleka Tegeta Nyuki kwa ndugu yake. Ile ghafla wanafika, anashuka tu kwenye pikipiki namna hii, anaanza kuhesabu hela. Nissan Juke amepaki hapa pembeni. Mtoto kashuka, anang'aa tena, ana nguo nyingine, sio zile alizokuwa amezivaa kule Morogoro. Akamwambia Jamali, unakimbia, unajaribu kufanya nini mpenzi? Unanikimbia, huwezi kunikimbia Jamal.
Kuwa mtulivu, nimekuambia kuwa mtulivu, hutaki. Jamali, unataka nini? Jamali amepigwa na butwa, bodaboda wake naye amepigwa na butwa. Anashangaa huyu jamaa anamkimbiaje mrembo huyu? Lakini wakati mwingine anajiuliza, anasema usikute labda mshikaji alikuwa ni mfanyakazi wake amekimbia. Unifahamu? Basi mrembo anamshika mkono, anabeba na kibegi chake, anamuingiza tena kwenye ile Nissan Juke nyeusi nzuri, new brand sasa hiyo. Wakaelekea sasa Mikocheni kwa Jamal. Amefika Mikocheni pale nje amekuta kuna watu kama wanne watano wanacheza karata, mchezo wa last card. Ameingia kwenye mkoba wake mweusi wenye thamani kubwa sana, wenye manyoya manyoya. Kachomoa kama 500,000 hivi, kaziweka mezani pale kabali. Kaambia sasa, sikilizeni vijana, furahieni mchezo wenu huo. Ndivyo alivyoongea kwa lafudhi hiyo ya pwani. Furahieni mchezo wenu huo. Kaweka vile. Walishangilia wakamwambia wewe ndio shemeji yetu wa kweli. Jamali yeye anawacheki tu, anaona hamna akili ninyi, hamjui mimi huyu sio mtu. Basi wameingia chumbani. Kitimtim chumbani, mlango umefungwa. Vup! Yule maua katoweka ndani. Lakini Jamali ameanza kupigwa na vitu vizito. Ngang, bang, ngang, bang. Madamu yanamtoka, anapiga makelele, anapiga makelele, mabati yanatikisika, nyumba inatikisika, utasema imepita tetemeko la ardhi. Wale watu kule nje wanashangaa nini kinaendelea ndani, wanasukuma mlango, mlango umekuwa kama ukuta. Yaani ile unaugusa ni mgumu kama unasukuma jiwe. Mlango haugusiki. Makelele ni mwanaume analia, anapigwa na kitu asichokiona. Kinamuumiza, kinamvunja vunja mwili wake. Amepigwa kwa muda kama wa dakika 33 na sekunde kama 20 hivi. Anakula mangumi, manondo, machuma, manini, anapigwa, mwili umekuwa nyaka nyaka. Hapo mwisho wa siku amesikia mabati yametikisika, nyumba utasema sijui nikueleze nini. Imetikisika kama upepo mkubwa umepita, halafu kimya kikatanda. Wale vijana wenye 500,000 yao mkononi wanashangaa nini kinaendelea. Mwisho wa siku wanaendelea kusukuma mlango, wanashangaa mlango umekuwa mlaini, yani wamesukuma tu hivi umefunguka. Hey, wameingia ndani, wamekuta mwenzao yule kijana anaitwa Jamal amelala pale chini, yuko nyaka nyaka, yani miguu imevunjika vunjika, damu zinamvuja kila mahali, lakini wanagusa wanakuta angalau anapumua. Chumba kimejaa damu, kimetapakaa damu. Haraka haraka ilibidi wamtafute huyo dada huko ndani, hawamuoni. Haraka haraka ikabidi waamue tu kutafuta usafiri wa haraka, wampakie kwenye gari ili aweze kuondoka, wampeleke hospitali. Kutoka nje wanashangaa hata ile gari ya yule mrembo haipo tena. Kwa hiyo kilichofuata, walimpakia yule kwenye gari walioikodi, wakapeleka katika hospitali ya karibu inaitwa TMJ kwa ajili ya matibabu ya awali, lakini baadaye kidogo walipewa transfer, wakahamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, akapelekwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Yuko nyaka nyaka, amevunjika meno, ana meno mawili tu, moja la na la hapa, huku kote ni mapengo. Hali ni mbaya. Amekaa miezi mitatu ndo anazinduka. Anaulizwa vipi, nini kilitokea? Yule dada wanamtafuta, masimu aliyowahi kumnunulia na kila kitu kimeanza kupotea, hakuna kumbukumbu, namba yake haipatikani tena. Yule kijana hajui yule dada anakaa wapi, walikuwa wanakutana naye ba, yani kila kitu kimevurugika. Kwa hiyo hiyo ndo simulizi yenyewe ya kijana aliyeingia katika mapenzi na jini na akamkuta makubwa kama ambavyo amesikia. Nachokuomba zaidi ni kwamba usubscribe katika channel hii popote ulipo, Nairobi, Mombasa, Kampala, hapo Congo DRC, Tanzania nzima, wale wa Bujumbura, wale wa Kigali na sehemu nyingine zozote duniani, Canada, Omani, Uarabuni kwa ujumla.
Wale walioko US, wale mlioko katika nchi za Scandinavia, Sweden, Norway, wale wengine ambao mko katika mataifa ya Ulaya ya Magharibi, Germany, UK, France, sehemu nyingine mpaka kule Latin America, Argentina, Paraguay, Uruguay. Naombeni msubscribe kwenye channel hii. Mimi naitwa Jemedari Mansa Kanka Musa JMKM, naiwakilisha vilivyo Super Tamtam, the Super Brand Online TV.